Daima. Abudu Bwana
Moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu daima.
Heshimu Bwana,
Heshimu Bwana daima. Heshimu Bwana daima. Heshimu Bwana,
heshimu Bwana
moyo wangu. Heshimu Bwana moyo wangu daima.
Ishi ya Bwana,
Ishi ya Bwana daima.
Ishi ya Bwana,
Ishi ya Bwana daima. Ishi ya Bwana
Bwana
moyo wangu. Ishi ya Bwana moyo wangu daima.
Ishi ya Bwana,
Ishi ya Bwana daima.
Ishi ya Bwana,
Ishi ya Bwana daima.
Ni mwema,
Ishi ya Bwana
ishi ya Bwana
moyo wangu. Ishi ya Bwana moyo wangu daima.
Kesha kwa Bwana,
Kesha kwa Bwana daima.
Kesha kwa Bwana,
Kesha kwa Bwana daima. Kesha kwa Bwana
Bwana
moyo wangu. Kesha kwa Bwana moyo wangu daima.
Inua Bwana,
Inua Bwana daima.
Inua Bwana,
Inua Bwana daima. Inua Bwana moyo wangu.
Bwana
Inua Bwana moyo wangu daima.
Mwambie Bwana.
Eyawe, eyawe usifiwe. Eyawe, eyawe usifiwe.
Oh, Yahweh, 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 Yahweh. Oh, Yahweh, Yahweh, usifiwe. Yahweh, Yahweh, usifiwe.
Eyawe, eyawe usifiwe.
Oh, Yahweh, usifiwe. Oh, Yahweh, Yahweh, uinuliwe. Yahweh, Yahweh, uinuliwe. Yahweh, Yahweh, usifiwe. Yahweh, Yahweh, usifiwe. Oh, Yahweh, Yahweh, ulukiwe. Yahweh, Yahweh, usifiwe. Yahweh, usifiwe. Yahweh, Yahweh, usifiwe. Yahweh, Yahweh, oh Yahweh, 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 Mema.
Ametenda mema.
Oh, ametenda mema.
Ametenda
Oh, ametenda mema.
Ametenda
Oh, ametenda mema.
Ametenda
Oh, na sasa tumuinue.
Ametenda
Oh, sasa tumutukuze.
Ametenda.
Oh, tenda mema. Oh, ametenda mema. Oh, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Ainuliwe. Oh, ametuponya Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
He Bwana wa oh, ainuliwe, ametenda. Oh, tubariki Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Oh, Bwana wa ainuliwe, ametenda. Oh, ametenda mema.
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 Ametenda
Oh, ametenda mema.
Ametenda
Oh, ametenda mema.
Ametenda.
Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, hakuna kama wewe, twasema pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, hakuna kama wewe, twasema pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
He mama pokea. Oh, twainua mikono yetu, twasema pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
He mama pokea. Oh, tunainua jina lako, twasema pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, umelinda mioyo yetu, twasema pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, we Baba, oh, we Baba, e Baba, oh, wewe Baba, ewe Baba.
Pokea sifa, pokea sifa. Pokea sifa, pokea sifa.
Oh, mama wanasema e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, kanisa tunasema e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, hakuna kama wewe, twasema pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, e Baba, oh, wewe Baba, e Baba, oh, wewe Baba, ewe Baba, oh, wewe Baba, oh, wewe Baba, oh, wewe Baba, ewe Baba, oh, wewe Baba, ewe Baba.
Pokea sifa, pokea sifa. Pokea sifa, pokea sifa. Pokea sifa, pokea sifa. Pokea sifa, pokea sifa. Pokea sifa, pokea sifa.
Shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu.
Na ujumbe tu kwa ufupi ambayo Mungu alinipa, ujumbe kuhusu mtumishi wa Mungu anaitwa Jehu. Jehu ni captain. Jehu alikuwa captain katika jeshi la Israeli, jeshi la Ahabu. Na huyu captain alikuwa anaishi, alikuwa na camp na wengine katika mji wa Gilead. Kule Gilead ni mpaka ya Israeli na Syria. Walikuwa wana camp kule. Na neno la Mungu lilikuwa limetabiriwa na mtumishi wa Mungu Elijah zamani hizo, akiambia Ahabu, kuna siku utaangamizwa na utakwisha kabisa, maana umepoteza Israeli. Umefanya Israeli waabudu miungu ambayo Mungu alichukia, miungu ya Waamori. Uliwafanya Israeli waelekeze mioyo yao katika miungu ya Maamori, na Mungu atakuangamiza siku moja. Na wakati Elijah akielekea kumalizia kazi, wakati alikuwa anasema ni mimi tu nimebaki, Jezebeli ananitafuta, mimi sio bora kuliko baba zetu, niangamie hata mimi. Na akalala. Baadaye Mungu akamulisha kupitia kunguru, akimwambia safari ni mbali, bado niko na watu manabii 7,000. Wewe unasema ni wewe peke yako, lakini kuna wengine 7,000 nimewaficha mahali.
Na baadaye Mungu akaona huyu ni kama kazi yake imeisha, akamwambia kwanza, enda fanya kazi ninakupatia, enda tia mafuta Elisha. Na huyu Elisha sasa, baadaye Elisha, katika neno hili nitawasomea, Elisha ndio alituma mwana wa manabii, alishika, alimuita na akamwambia mimi sitaenda, lakini akampatia mafuta na akamwambia enda mpaka Ramoth Gileadi ukatafute jemedari anaitwa Jehu, ukamutie, muite na ukamfiche kwa nyumba mahali pasiri, ukamutie mafuta na ukamwambie hivi ndivyo Mungu wa Israeli anavyosema, wewe ni mfalme wa Israeli. Na ujue wakati huo Ahab alikuwa ameangamia katika hiyo Gilead, Ramoth Gileadi, walipigwa na Wasiria na akaangamia. Wakati alimdanganya Jehoshaphat ati waende vita ndio ajifiche, yeye anamwambia Jehoshaphat, vaa nguo hizi, mimi nivae zingine. Lakini Jehoshaphat, maana alikuwa mtumishi wa Mungu wakati huo wa Elijah, Jehoshaphat wakati ameona maadui wameinuka, akamulilia Mungu, Mungu wangu nisaidie. Na Mungu akafungua macho wale maadui, wakaona huyu sio Ahabu, huyu ni Jehoshaphat. Na moja tu Biblia inasema alipiga mshale at random na ikaelekea kwa moyo wa Ahab na akaangamia siku hiyo. Kijana yake sasa ndio akaingia. Baadaye Jehu ndio huyu anainuliwa. Huyu pia alikuwa ameumia na akaenda katika mji wa Jezreel. Na Jezreel ni nchi ama mji ambao ni mji wa historia. Ahab alikuwa anaishi katika mji huo. East yake ama mashariki ya mji huo wa Jezreel, Naboth alikuwa na shamba hapo. Alikuwa akiangalia kwa dirisha anaona shamba ya Naboth. Na Naboth aliuawa hapo. Na mtumishi wa Mungu Elijah alinena na akaambia Ahab, damu ya ama umbwa itakula ama italamba ama itaramba damu ya Jezebel katika hapo Jezreel. Haleluya. Si ninakupeleka polepole sasa, nikupeleke katika ahadi za Mungu, ushike laini. Jezreel ni mji huo sasa, mji ambao Ahab alikuwa anaishi. Jezreel ni mahali wazee walikutania wapange mabaya kuhusu Naboth, na akaangamia hapo. Umbwa iliramba damu yake. Na hapo Jezebel kupitia mkono wa Jehu aliangamia hapo, na umbwa ikaramba damu yake. Hatia kuzikwa ni mikono tu na skali ya kichwa, kulingana na neno la Mungu kupitia mtumishi wake Elijah. Ninanena kuhusu ahadi za Mungu ambazo hazivunjiki. Ahadi za Mungu ambazo hazivunjiki. Na ahadi hizo zinaandamana na kazi. Ndugu huyu anaitwa Jehu, jemedari huyu wa jeshi, alipambana na maadui wa Mungu kulingana na akili zake Mungu. Yaani chenye Mungu alikuwa anafikiria, Jehu alifanya vile Mungu alikuwa anafikiria. Hapo ni Second Kings. Fungua sasa Biblia, Second Kings. Na nitasoma verse moja tu. Second Kings chapter 10 verse 30. Second Kings chapter 10 verse 30. Na ufungue tena Second Kings verse 15. Ama chapter 15 verse 12. Umefika, nasikia ukipekua. Second Kings chapter 10 verse 30 inasema, so the Lord said to Jehu, because you have done well in accomplishing what is right in my eyes, and have done to the house of Ahab all I had in mind to do, your descendants will sit on the throne of Israel to the fourth generation. Wakati alitiwa mafuta, nikuambie maana huyu kijana wa manabii alifika na akamuita. Majemedari walikuwa wamekaa, akafanya kidole tu hivi, akafanya hivi. Commanders wengine wakasimama wakiuliza ni mimi? Akaambiwa you. Akaambiwa you Jehu.
Sasa manabii wakati huo kuwa wale walikuwa wanamdharau, wanadharau manabii wa Mungu, walikuwa wanasema kichaa amefika na hawakujua ako na chupa ya mafuta. Wakaingia ndani, akatiwa mafuta na akatoka nje. Jehu akajifanya hajafanyiwa chochote, lakini wale, maana mafuta ya Mungu ilikuwa juu yake, wakajua there is something happening here. Wakamuuliza ni nini imefanyika, ni nini amekwambia? Akamwambia tu najua tu mambo haya. Hapana, tuambie kuna kitu imefanyika. Akasema amenitia mafuta na akaniambia, thus says the Lord, you are the king of Israel. Wakatandika mavazi manguo chini yake na wakamuinua wakipiga tarumbeta wakisema, the king of Israel, the king of Israel, Jehu the king of Israel. Na wakaandaa farasi, akapanda juu yake. Na Jehu alianza kazi straight away. Jehu alichomoka na farasi akienda sasa kumtafuta kijana wa Ahab, Jotham. Na walikutana na yeye, maana alikuwa Jezreel sasa. Alikuwa Jezreel, mahali palace ya kings ilikuwa. Wakakutana na yeye hapo na akajua ndio huyu. Akamumaliza. Naye mwingine Ahazia alikuwa amekuja kumtembelea huyu. Hawa ni maadui wa Mungu, maadui ambao walikuwa wanapinga kazi ya Mungu. Wakakutana wote na Jehu akawamaliza, akipanga kazi sasa vile Mungu alikuwa anataka kazi ifanyike. Nikuambie wapendwa, wakati Mungu huyu ndugu alipanga kazi, yani strategically kupitia nguvu za Mungu na neema ya Mungu. Alipanga, alianzia the king akamaliza, akateremuka, akaingia kwa vijana. Na chenye inanifurahisha, alikuwa akifanya kitu anasema mnakumbuka, unakumbuka. Kuna ndugu anaitwa Bidika, walikuwa naye, anamwambia Bidika, unakumbuka vile Mungu alinena tukiwa na wewe hapa kupitia mtumishi wake Elijah akisema utaangamiza nyumba ya Ahabu itakwisha. Jezebel hata wakati alifika tu, Jezebel alikuwa kwa dirisha akiangalia. Ndio ujue nguvu hizo za Mungu ambazo zilikuwa juu ya Jehu zilikuwa za ajabu. Alisimama kwa dirisha, maana amemaliza kijana nje, amemaliza Ahazi. Ahazi alikimbia na akaishia mbele. Akaja sasa kumkuta Jezebel, ndio litimie neno la Mungu. Akasimama nje na akamwangalia kwa gorofa akiwa amejibondoa, kupondoa. Hii mapondozi ijakuja juzi. Jezebel alikuwa amejipondoa, na Biblia inasema alisimama kwa dirisha. Jehu akauliza, ni nani yako upande wangu? Wapendwa wengine walikuwa wanafanya hapo. Watatu akashika Jezebel, Jehu akamwambia mtupe yeye nje. Akatupwa kwa dirisha, akapigwa na mawe, akakuishia hapo. Na umbwa zikakuja. Na Jehu ananifurahisha akisema, hivyo ndivyo neno la Mungu linatimia. Ulikuwa na wewe, tulikuwa na wewe Bidka. Tulikuwa na wewe neno hili likitajwa na limetimia. Wakati hata alisema endeni mumuzike, maana alikuwa ni mtoto wa mfalme ama ni mke wa mfalme. Walienda na wakapata hakuna kitu ya kuzika. Na Elijah alikuwa amesema atapatikana kitu ya kuzika huku kwa udongo, maana atakuisha tu na rambwe na umbwa huku. Maana alifanya maovu mbele za Mungu. Ahabu alifanya mabaya mbele za Mungu akisaidiwa na Jezebel. Bwana atusaidie kanisa. Ndugu huyu ametimiza haya yote, akapanga, akaandika barua akitumana kwa kila mji. Kuna miji ilitumaniwa barua na wakaambiwa kuna vijana wa Ahab walikuwa 70. Wakawaambia, Jehu aliandika barua akawaambia, mjipange mchukue kijana moja ajitokeze tupambane na yeye, mumweke kwa kiti ya baba yake tupambane na yeye. Na wale waliona huyu mafuta yenye iko juu yake na nguvu za Mungu zenye ziko juu yake hatutawezana na yeye. Aliwaambia, mji wenu umezingirwa vizuri, chukueni kijana yule mnamuona ni barubaru, chukueni kijana yule mnamuona ni vibrant, akuje tupambane na yeye. Wakaandika barua ingine na wakasema, hapana Jehu, tufanyie vile unavyotaka, tufanyie vile unavyotaka.
Na Jehu akawaambia sasa fanyeni hivi, kujeni. Kujeni, akaandika barua ingine. Akasema hao vijana wote nataka mukate muniletee vichwa. Vichwa ikakatwa 70 na akasema iwekwe kwa vikapu. Ikamwagwa. Biblia inasema in piles of two ama two piles, ikawa kwa gate. Maana ilikuwa gate ambayo ni mji ambao imezingirwa na mawe sawa sawa. Akaita mkutano mara moja. Ndugu huyu akasema hakuna mtu amefanya mabaya, lakini sio ni mimi nilipanga hayo. Mnamwona strategies zenye ndugu ametumia ni strategies ambazo ni kali, ambayo mpaka Mungu mwenyewe anasimama na anamkuta na anamwambia, maana umefanya yale ambayo yalikuwa katika mawazo yangu. Your sons will sit on the throne of Israel to the fourth generation. One generation unasikia ni 40, 50, between 40 to 50 years. Anaambiwa sasa ni kama kizazi chako kitakaa katika uongozi wa Israeli kwa miaka karibu 200. Na neno hili ninalo wasomea wapendwa, nilikuwa ninaona Jehu alikuwa katika 800 ni kama aliaga 814 BC, miaka karibu 2800 na huko iliyopita. Na Mungu akamwambia vile umefanya kulingana na mawazo yangu, ama kama vile nilivyowaza katika mawazo yangu, watoto wako wataketi katika kiti cha enzi cha Israeli kwa vizazi 4. Ukisoma hiyo 2 Kings 15:12, nilikuwa ninakuleta sasa ndio nikupatie points, alafu Second Kings 15 verse 12 inasema, so the word of the Lord spoken to Jehu, so the word of the Lord spoken to Jehu was fulfilled. Ilikuwa neno gani? Your descendants will sit on the throne of Israel to the fourth generation. Hivyo alivyonena ilitimia hivyo. Na ninaona yule wazimu alikuwa anaitwa Balaam. Balaam wakati amesukumwa na Balak, akisukumwa alaani Israeli, katika Numbers 23:19 alimwambia, God is not a man to lie. God is not a man to lie. Hivyo anavyoahidi ni hivyo atakavyofanya. Oh, hallelujah. Point ambayo ninataka nikupeleke, maana nimeangalia na nikastudy hilo neno, ni ya kwamba whatever that you do in the kingdom of heaven, do it wholeheartedly. Usifanye ukifikiria, oh, wacha nitasongesha hiyo kesho. Kile ambacho umepewa ama nafasi ambayo umepewa ufanye katika ufalme wa Mungu, fanya na moyo wako wote. Hivyo nimeona Jehu amefanya. Alifanya kazi na moyo wake wote. Alimfanyia kazi Mungu kwa moyo wake wote. Mpaka Mungu anamwambia, hey, umefanya kile ambacho kilikuwa katika mawazo yangu. Umefanya kile ambacho kilikuwa katika mawazo yangu. Whatever you do in the kingdom of heaven, do it wholeheartedly. Ufanye kabisa, ni kama ufanye mpaka hata wewe ucheke useme nimemalizia. Nimemaliza, nimefanya vizuri. Number 2, we need the Holy Spirit for the work to be done according to the heavenly pattern. Kuna pattern ambayo Mungu anataka kazi yake ifanyike. Kuna pattern ile Mungu angetaka kazi ifanyike. Mnakumbuka madhabahu ikitengenezwa, anasema tengenezeni hii. Kuna basin za dhahabu, kuna basin za fedha, kuna vifaa vingine vya chuma peke yake. Nafikiria madhabahu yenyewe ilikuwa ya dhahabu. Pattern hiyo ndio nani Moses alitumia. Moses alitumia pattern yenye Mungu alimpatia. Daudi alitumia pattern yenye Mungu alimpatia. Alikuwa anaandika. Daudi akizeeka, wakati sasa amezeeka, Daudi akiwa mzee alikuwa anaelekezwa na Roho Mtakatifu aandike zile vitu ama zile material ambazo Suleimani alitumia kutengeneza hekalu.
Ni Roho wa Mungu alimsaidia Daudi, aliandika yeye mwenyewe ndiye alikuwa anaandika. Dhahabu ni kiasi hii, fedha ni dhahabu hii, chuma ni dhahabu, ni kiasi hiki. We need the Holy Spirit. Roho wa Mungu wakati alimshukia Jehu, Jehu alikuwa anafanya kazi kulingana na pattern ya mbinguni. Pattern ya mbinguni kulikuwa na strategy. Alianzia kumaliza the king, akakuja akamaliza the queen. Mmoja alisema nimeona mwenye anakuja na farasi kama wazimu, maana alihitaji kukimbia na farasi, akijiorganize kufanya kazi yenye ilikuwa mbele yake. Na Roho huyo Mtakatifu mwenye alikuwa juu ya Jehu alifanya wanaume ambao walishikana na Jehu. Hapo sijakuelezea Jehu vile alijifanya akaingia, maana watumishi wa Baal walikuwa wamejaa Israeli. Akaita karamu, amemaliza vijana, amemaliza yule alikuwa mfalme, amemaliza Ahazia, amemaliza Jezebel. Akaingia sasa mahali walikuwa wana worship, akatafuta ndume, akaleta ndume na akasema, kujeni sasa, kujeni nyinyi wote tumwabudu Baal sawa sawa. Na wakajaa kwa hema na nguo zikaletwa, nguo nyingi zikaletwa. Alikuwa amepanga wanaume ambao ameletewa na Roho Mtakatifu wakae upande wake. Akawapanga yeite nje. Akasimama hapo sasa kabla hajatoa dhabihu, anamtolea Baal. Na Biblia inasema alikuwa anajifanya anamtolea Baal. Wanaume wakakaa ndani, alafu akazunguka hapo akasema, angalieni kama kuna mtumishi wa Mungu hapa ndani. Angalieni, angalieni, maana watu wamejaa ndani. Angalieni, angalieni. Mwenye alikuwa anaangalia akasema, sioni mtumishi wa Mungu hapa ndani. Sisi wote ni watumishi wa Baal. Akatoa dhabihu hapo mara moja, na alikuwa ameposta wa watu nje, na akawaambia moja akitoroka tu maisha yake itakuwa juu yake, juu yako, utakufa kwa ajili yake. Na kuambia, akatoa dhabihu na akatoka nje, akaambia wanaume, sasa ingieni ndani. Wakachinjwa, wakachinjwa. Hivyo ndivyo akili ya Mungu ilikuwa. Mungu alivuta wanaume ambao walifanya kazi pamoja na yeye kwa zilio moja tu. Jehu alikuwa nayo. Alikuwa na zili ya kufanya hiyo kazi ya Mungu sawa sawa. Kumalizia mambo ya Ahab, nyumba ya Ahab, kumalizia mambo ya Baal. Na yote hayo ya mwisho ni ya kwamba hiyo strategy ambayo Roho Mtakatifu alimpatia Jehu ni ya kwamba alikuwa anatimiza. Yani, how he fulfilled the prophecy of Prophet Elijah knowingly. Umewahi timiza? Kuna siku mchungaji alikuwa anatuambia kuna wengine watatimiza unabii bila kujua. Huyu alitimiza unabii akiwa anajua kabisa ninatimiza unabii. Ni watu wawili nimeona, watu wawili watatu. Yesu alikuwa anasema, yeah, the Son of Man will go the way according to the scriptures. He will go the way that was designed by God according to the scriptures. Ndugu mwingine anaitwa nani huyu ndugu mfalme, nitakuambia, kutoka laini ya Daudi. Wakati alikuwa anabomoa kile miungu ambayo ilikuwa imejengwa wakati wa yule nabii mzee, na yule nabii alidanganya mwingine. Nabii mzee alidanganya nabii mzuri akamzungusha. Na wakati huyo nabii alikufa, yule nabii aliyetumwa na Mungu atabiri kuna kijana atazaliwa hapa na atakuja kuharibu hii Ashera pole. Na hapo mifupa ya wale walioabudu sanamu watavurugwa na wavurugiwa hapo. Huyo ndugu alisimama na akasema, hii kaburi ni ya nani? Akaambiwa ni yule nabii alitabiri mambo haya unayoyafanya. Alizikwa hapa. Akasema wachaneni na yeye asivurugwe. Wale wengine walivurugwa mpaka mifupa inachomewa mahali miungu ilikuwa inafanyikia. Ndugu mwingine aliyejua mambo, yani Anafanya mambo ambayo anajua ni mimi haya yaliyotabiriwa. Sasa si ni huyu Jehu. Jehu alikuwa anafanya na anasema according to the word of God that was spoken by the servant of God, Prophet Elijah. Hallelujah. He fulfilled the prophecy of God. He fulfilled the prophecy of Prophet Elijah knowingly. Kuna watu watatimiza bila kujua, kama yule ndugu alibetray Yesu. Si alikufa akitimiza nabii ati the son of perdition ataniuma kisigino. Yeye anatimiza akiwa ajui. Mungu atusaidie tukiwa kama ni kutimiza unabii ya Mungu, utimize ukiwa unajua, lakini yale mazuri sio yale mabaya. Ni the promises of God are never or the promises of God shall never fail. They can never fail. Psalms 119 verse 140 inasema the promises of God. Nilikuwa ninasoma katika version nyingine inaitwa New Heart Version. Inasema the promises of God are a tested value. They are tested value and they are dear to me, your servant. Daudi alinena hivyo. The promises of God are dear. The promises of God are tested value. Yani imetestiwa kabisa na iko hivyo, iko imara. Imechujwa sawa sawa na iko imara. Akisema nitakuponya, nitakuponya. Lakini kumbuka neno moja. Yale ahadi za Mungu, yale Jehu aliahidiwa baada ya kufanya kazi kulingana na hiyo pattern ya Mungu. Na pattern ya Mungu ni kuwa na Roho Mtakatifu juu yako akusaidie ufanye kazi ya Mungu kama vile inavyostahili. Nilikuwa ninaumia katika moyo wangu wakati ninaona watumishi wa Mungu wanateseka. Ninaumia mpaka huyo mwenye kuimba hiyo wimbo tumeimba ati na majina yaitwapo. Sasa wakati watu watalipwa, sasa mimi hata nilikuwa najihurumia. Sasa tukiitwa mbinguni watu wakilipwa, tuwe hustlers tena hapa duniani na hustlers mbinguni. Si Mungu atusaidie sasa tukiingia huko majina yaitwapo, kuja pokea yako, uitike kabisa ukiwa umeng'aa. Tufanyieni Mungu kazi na mioyo yetu yote. Tufanyieni Mungu wetu kazi, naye atatuwekea ahadi zetu na watoto wetu. Bwana awabariki sana. Nitamwalika mchungaji amalizie, na Bwana awabariki kanisa katika jina la Yesu.
Ni faraja kubwa sana kufahamu ya kwamba huyu Mungu ambaye tunamfuata akinena neno amenena.
Amen.
Watu wengi mioyo yao imefujwa na wanadamu wengine. Jana nilikuwa ninamsikiliza huyu mhubiri anaitwa JJ akilalamika kwa malalamiko makubwa sana, maana ni wa kaunti ya kwetu ya Nyandarua, na Nyandarua yetu ni kaunti moja ya zile ziko nyuma sana, viongozi hawafanyi kazi, nyumba nyingi hazina stima na barabara ni mbaya sana. Anasema amekwama masaa 3, na nikakumbuka juzi wakati nilikuwa hapo, na mimi nilikwama kuanzia saa 7 mpaka saa 10, mpaka ndugu zangu wanaenda kutafuta trakta ya kunifuta. Nilifutwa mpaka na maroli. Wakati nimetoka kwa matope saa 10 hivi, nimekuja bio kubwa sana, kwa maana saa 3 ninafaa niwe Bissil. Tukiwa na mtoto wangu Mary, tulikimbia, tulikuja kusimama mara ya kwanza, tulisimama Kumpa. Wakati nimeona sasa saa 3 ndio inaelekea, na nikafika huku saa 3 na dakika kama 10 hivi. Na wakati nilikuwa nimekwama, kumekuja lori za viazi hapo, wakaanza kunisaidia, maana hata lori yao haina mahali pa kupita. Wakaja vijana wengi sana, gari langu likafutwa, likagongwa, likafanywa nini, lakini sikuwa na choice ingine. Na wote wanalalamikia uongozi mbaya. Those people, when they were seeking those elective positions, waliahidi mambo makubwa, lakini walipochaguliwa Wakasahau kutimiza maneno yao. Bwana atusaidie. Lakini tukishamfanyia Bwana kazi, ndugu wapenzi katika Bwana, wazee wa mama, hata na watoto wetu, Bwana kuna maneno hunena kuhusu maisha ya huyo mtu anayemtumikia, na akisha inena tu, if you will cause God to speak something about you, as something that is something good, nakwambia itatimia tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo tusichoke kumfanyia Bwana kazi. Ahadi hiyo ambayo Jehu alipewa ni ahadi kubwa sana ya kwamba ati kizazi chako kitakalia kiti cha ufalme mpaka kizazi cha nne. Si watu wengi ambao wanaonaga kizazi cha nne. Wale watu wamebarikiwa sana, saa ingine wanafikaga kizazi cha tatu. Maana kizazi, wapendwa, saa hii mimi ndio nina kizazi cha kwanza. Claudia na Jerry na Kefas, they are my first generation. Hiyo umeshika? So second generation yangu itakuwa watoto wao. Watoto watoto wao ndio watakuwa my third generation. Si unaona kuona fourth ni ngumu? Saa hii kuna wachache hapa, kina Baba Koi, Baba Mase, kina Mama Susan, Mama Kamau. Nyinyi ndio mumeona second, maana mumeona watoto wa watoto wenu. Kwa neema ya Mungu ninaamini mtaona third. Sasa watoto wao watoto wanawaita shosho na guka, muone nao watoto wao. That is the third generation. Kukaa uone tena watoto wa watoto wa watoto hao ni ngumu sana. Si ni kweli? And the Lord is telling Jehu, because you have followed carefully my command, your descendant will rule over Israel up to the fourth generation. So kama vile ndugu mpendwa amesema, it is about 200 years na huko. Baba yangu saa hii amebarikiwa sana, ameona kizazi cha kwanza ambao ni mimi, ameona cha pili ambao ni ya watoto wetu, na kuna dada yangu ambao watoto wake wamepata watoto, kwa hivyo ameona kizazi cha tatu. Sijui kama Bwana atamhifadhi aone cha nne. Ni watu wachache sana wanaonanga fourth generation. Lakini even if it will take 500 years, having proceeded from the mouth of God, itakuja kutimia. Hallelujah. Na kwa hivyo tunaweza simama mbele za Bwana. Kama ulikuwa unafikiria au unahisi kuvunjika moyo, kwa maana labda unaona ni usiku sana, mambo yangu haiendelei vizuri, umwambie Bwana ya kwamba renew my strength, for today you are reminding me your promises are true and amen. Si ni kweli? Simama kwa miguu yako, inulia watu mkono. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. God bless you. God bless you.